Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mimi ni Katibu Mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, Prof.Charles Kihampa. Nafahamu kwamba waandishi wa habari mmekuwa mkitaka kusikia nini sasa kinachoendelea. Sisi tuko katika ziara kuangalia maandalizi mbalimbali ambavyo vyuo vikuu vinafanya, na tunashukuru leo tuko hapa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania hapa Mwanza. Sasa awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi anavyotulinda na kutuwezesha kutekeleza majukumu yetu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kipekee napenda kumshukuru na kumpongeza kwa dhati kabisa ya moyo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uongozi wake makini na thabiti katika kuliongoza taifa letu. Aidha, napenda pia kuishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa miongozo mbalimbali na usimamizi wa elimu hapa nchini. Nichukue fursa hii kama nilivyosema kuzungumza na nyinyi ili kuvifahamisha vyuo vikuu, wananchi na wadau wengine wa elimu kuhusu maandalizi ya kufunguliwa kwa muhula wa pili, tunasema semista ya pili ya masomo kwa vyuo vikuu hapa nchini. Nakumbuka semista hii ilikuwa inaanza ule mwezi wa Juni, kwa vyuo vingi vilikuwa vinapishana labda wiki moja, na kutokana na janga la Corona vyuo kama nilivyosema vilisitishwa au kulikuwa na kusimamishwa. Lile tamko lilipotolewa kwamba vyuo vifunguliwe tarehe 1 Juni 2020, vyuo vikuu vimekuwa vikifanya maandalizi, na tume imetoa miongozo, imetoa ushauri kwa vyuo vyote vikuu. Mheshimiwa Waziri pia alitoa maelekezo itakapofika tarehe 27 ambayo ni leo, vyuo vikuu vimeshaonyesha mikakati yake mbalimbali kwa maana ya taaluma. Kwa maana ya taaluma jinsi watakavyofanya na wawasilishe katika Tume ya Vyuo Vikuu. Nafurahi kuwaambia mpaka tunavyozungumza kuna vyuo vimeshawasilisha. Sasa nitoe wito pia kwa vyuo ambavyo bado havijawasilisha vihakikishe kwamba mpaka itakapofika leo usiku taarifa zao ziwe zimeshafika. Sasa ushauri tuliotoa pale tulisema kwamba kwa kuwa muda uliobaki kuhitimisha mwaka wa masomo ni mfupi, tulisema vyuo vihakikishe kuwa ufundishaji wa mitaala unakamilika ndani ya muda uliobaki katika mwaka wa masomo 2019 2020 bila kuathiri ubora. Ina maana gani? Ina maana hizi semista huwa zinakwenda mpaka wiki 17 kwa masomo yale ambayo sio ya afya, na masomo ya afya zinakwenda mpaka wiki 21 mpaka 23. Sasa kwa muda tuliobakiza ni mfupi na lazima tukimbizane na maendeleo yanayokwenda mbele yetu. Sasa tunasema kutakuwa na muda mfupi, hatutaweza kwenda zote zile wiki 17, lakini ufundishaji wa mitaala lazima ukamilike na uzingatie kwamba hauathiri ubora wa elimu inayotakiwa. Pia tulitoa ushauri kwamba vyuo vikuu vihakikishe kuwa masuala ya mitihani na mafunzo kwa vitendo yanazingatiwa katika kukamilika katika muda uliobaki katika mwaka wa masomo 2019 2020 bila kuathiri ubora. Yale mafunzo ya vitendo, unajua saa hizi wanafunzi wangekuwa wanafanya. Aidha, kulikuwa na makubaliano kuwa shughuli zote za masomo zikamilike kabla ya wiki ya mwisho ya mwezi Oktoba, kwa maana ya ile semista ya pili, kwa namna ya kufundisha kuwepo pale vyuoni kabla ya wiki ya mwisho mwezi Oktoba hiyo imekamilika. Hii itatoa fursa kwa vyuo kujiandaa kupokea wanafunzi wapya wa mwaka wa kwanza na kuanza mwaka wa masomo 2020 2021. Kwamba natoa wito kwamba vyuo vikuu vyote vihakikishe kuwa vinazingatia miongozo mbalimbali ya ubora ili kutoa wahitimu mahiri wanaokidhi viwango vya ubora na mahitaji ya maendeleo ya taifa. Aidha, katika kuhakikisha kuwa ufundishaji wa mitaala unakamilika ndani ya muda uliobaki katika mwaka wa masomo 2019 2020, vyuo vinaendelea kushauriwa kutumia mbinu mbalimbali za ufundishaji ikiwemo matumizi ya TEHAMA. Tunafahamu kwamba vyuo vyetu vimekuwa vikitumia TEHAMA kwa namna mbalimbali. Sasa viendelee kujiongeza Kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki ambacho tutafua na muda mfupi wanatumia hata matumizi ya TEHAMA kuhakikisha kwamba mitaala ile inakamilika katika kama ilivyokusudiwa bila kuathiri ubora. Tume pia inashauri vyuo vikuu kutumia mbinu mbalimbali na mikakati mbalimbali ya ufundishaji ikiwa ni pamoja na matumizi ya teknolojia itakayowezesha kufikia azma ya serikali ya kuendelea na shughuli za masomo bila kuathiri ubora na mipango mingine ya maendeleo. Nisisitize kama nilivyosema, mbinu mbalimbali za kufundishia. Tuna matumizi ya TEHAMA na namna mbalimbali. Vyuo vikuu vina wabunifu aina mbalimbali, ndio maana unasikia kuna maprofesa na hivyo. Kwa hiyo watakuja na namna mbalimbali watakavyoonyesha kila chuo kwamba hapa tutakamilisha kwa namna hii. Ndio sababu ya kuambiwa wawasilishe Tume ya Vyuo Vikuu mpaka ikifika leo kuonyesha kwamba namna gani hiyo mitaala ya kila chuo itakavyokamilika katika huo muda ambao tumekubaliana sisi na wadau wengine ikiwemo serikali kwamba mpaka kabla ya mwisho wa Novemba, nani wa Oktoba, kabla ya mwisho wa Oktoba, ile wiki ya mwisho ya Oktoba wao wamekamilisha mitaala. Tume inapenda kutoa wito kwa wanafunzi ambao sasa wameanza kuitwa na vyuo vikuu mbalimbali kwamba wanarudi. Tunatoa wito kwamba watoe ushirikiano kwa uongozi wa vyuo, watoe ushirikiano kwa zile seneti ili kufanikisha utoaji wa mafunzo katika kipindi hiki muhimu. Kwa maana hii kwamba mbinu mbalimbali sasa zitatumika, watashirikishwa, wataonyeshwa. Sasa watoe ushirikiano kwa sababu sasa tuna kipindi ambacho ni lazima tuhakikishe kwamba tunakamilisha. Ili kuendana na kasi ya maendeleo duniani, kama nilivyosema, hatuna budi kubuni na kutumia njia na teknolojia mbalimbali za ufundishaji. Tumekutana na hii changamoto ukimbii, changamoto unakabiliana nayo. Kwa hiyo vyuo sasa vimeanza kukabiliana, kwa hiyo vitakabiliana sasa kuangalia ni namna gani watatumia mbinu mbalimbali, ni namna gani watatumia teknolojia ya TEHAMA na namna hiyo kuweza kuhakikisha kwamba. Kwa hiyo kazi ya tume inabaki pale pale kuangalia ubora. Kwa hiyo watakapokuja na zile taarifa kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, inasaidia sasa katika udhibiti wa ubora, kuangalia sasa hiki kimetekelezwa kama ambavyo hiki chuo kimeonyesha ile mbinu ya kukamilisha.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, Corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.